Ladies and gentlemen, nina wasalimu hamjambo popote mlipo. Happy Mashujaa Day kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio tuweze kusonga mbele. Wapenzi watazamaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza kuachiliwa kutoka hospitalini na Gachagua ameweza kujitokeza na kuzungumza kile ambacho kimeweza kuchukulia wao kukosana na Rais William Ruto na yeye kuweza kuondolewa mamlakani. I'm calling him the deputy president because mahakama iliweza kusema kwamba arudishwe afisini mpaka kipindi ambapo kesi yake itakaposikilizwa na kuamuriwa. Tukienda hivi hivi tutaambiwa kwamba William Ruto aliweza kuiba kura. Tutaenda hivi hivi tuweze kuambiwa na Gachagua kwamba these are the secrets now. Ninakuomba uweze kumsikiliza Gachagua, ninarejea na mengi tena zaidi.
What is time bound is a select committee that should work for 10 days and then report to plenary. That committee was never constituted. So this matter should have continued and waited for me. I was ready for cross-examination so that I answer those 11 counts one by one. And I'm sure, had I been given that opportunity, I would have persuaded the senators otherwise. I was not given that opportunity. When you look at the speed at which Rigathi Gachagua is being hounded at office, it's like the story of Simon Makonde. You remember that story? One who died, who was born on Monday and by Sunday was buried. The kind of efficiency that has been exhibited in hounding Rigathi Gachagua out of office, if this efficiency was being exhibited in the management of the affairs of this country, Kenyans will be very happy. What is the hurry? The framers of the Constitution gave the president 14 days to look for somebody to replace the deputy president. It gave Parliament another 60 days. That's a total of 74 days. Why is a job that was prescribed by the framers of the Constitution to be done within 74 days is being done in half a day? You must ask yourself that question. I think it's being hurried to circumvent justice, to avoid the courts of law from interrogating this matter and making a decision. The courts told us they don't want to interfere with the process, to let the parliamentary process get finished and then go to them. We have gone to them now. It's over. The courts will interrogate the process and make a determination. But I ask, let the president obey court orders. Through a court order, Rigathi Gachagua is deputy president. Why doesn't he have cars? Why doesn't he have security? Why has his office been made dysfunctional? I think it's very important. But finally, I want to tell the people of Kenya that I don't feel safe. And for the first time, let me say that on 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food. But we detected it and we were able to escape the scheme. I was supposed to be killed through poisoning. On 3rd of September in Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders. I did report this matter to the National Intelligence Service, and the officers who were assigned to my office, I asked them to leave because I felt I was not safe. After the two attempts to assassinate me through food poisoning failed, it is when this impeachment motion was hatched. When my security was withdrawn here, officers from the National Intelligence Service have been hovering in every room, in every compound here, to an extent that I had to call my wife and my children to come and stay in my room, just in case they get entry to my room or compromise the people who are Treating me. So Rigathi Gachagua and his family feel very exposed because these people have tried to kill us before. They have now tried to get us out of office. So I asked President William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave me alone. Leave my children alone. Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. You can do whatever you want with the country, but allow me to live. Because I was there for you when you needed somebody to be there for you. When you were in trouble and you needed a man who could stand with you, I stood with you, with my family. You have paid us in kind by being so cruel and vicious against us. We are simple people. We are a very small family. Let us be. Do whatever you want, but please, Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last 1 year. Please leave me alone. Let me be. God will take care of me. I don't have to have security. I don't have to have drivers. I don't have to have cars. Please allow me to have my peace, if nothing else. And remember, I was there for you when you needed a man to be there for you. Let the courts of law uphold and protect our constitution. I ask the Chief Justice Martha Koome to live true to the fidelity of our constitution, to make sure that this is a country of the rule of law, to allow the court process to take place and ensure that this process is not nugatory. There are orders asking that Rigathi Gachagua remain in office until this matter is heard and determined. Let it be.
Gachagua ameweza kuzungumza mambo mengi, na kulingana na jinsi ambavyo Gachagua anaonekana, hiyo picha ambayo uliweza kuona ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Maafisa wa polisi wote waliweza kuondolewa, hana afisa wa polisi sasa hivi. Niliona anaenda na gari ingine ambayo inakaa kama Probox nyumbani, ili hali yeye ni deputy president. So ladies and gentlemen, why do you think Rigathi Gachagua aliweza kuamua kuzungumza haya mambo yote ambayo umeweza kuyasikia kipindi ambapo ameweza kuachiliwa kutoka hospitalini? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, tujue mbona Gachagua ameweza kuamua kuzungumza kwa machungu. Kama wewe ni mgeni, please nakuomba uweze kupiga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu. Reason number one, Gachagua kwa kuzungumza haya yote akituambia kwamba wamejaribu zaidi ya mara mbili kujaribu kumuua, kumwekea sumu. I think kuna kipindi ambapo tumeweza kuunda video kwamba Gachagua hanywi chai upande wa State House. I think now umeweza kupata sababu ambayo imeweza kumfanya Gachagua hataki kukunywa chai upande wa State House. Umeweza kuona Gachagua akisema kwamba kipindi ambapo alikuwa Kisumu kuna intelligence service waliweza kutumwa kuweka sumu kwa chai. Upande wa Nyeri walijaribu kumwekea sumu kwa chai, chakula chake, ila akaweza kujua mapema. So Gachagua anataka kutuambia kwamba serikali ilijaribu kumuua kipindi ambapo alikuwa mamlakani, lakini wakashindwa. Sasa hivi wameweza kukuja na mbinu kumuondoa mamlakani, na sababu ambayo Gachagua anasema eti kwamba inafanya wao kuweza kumuondoa mamlakani it is because yeye ni truthful man. Anaambia serikali hapa na hapa na hapa haifai. Gachagua aliweza kutueleza kwamba yeye peke yake ndiye mtu kwa hii serikali angesimamisha William Ruto, amwambie hapa sio kuzuri, hapa hujafanya vizuri. Wengine wote wanamuogopa. And the reason as to why wameweza kumuondoa kwa mamlaka, wanasema eti kwamba wanamuogopa kwa sababu anazungumza ukweli, hawataki ukweli. Na sasa hivi ndio nimeweza kuamini kwamba ukweli na uongo huwa hauendani. William Ruto muongo na Gachagua mkweli hawawezi wakaendana pamoja.
Unanielewa wapenzi watazamaji? Up to an extent, Gachagua anasema eti kwamba alijaribu kuwekewa sumu. Watu wengine wanaweza wakasema kwamba Gachagua ameanza kuseek sympathy. This man hatafuti sympathy penye imefika. Ni kana kwamba ameweza ku lose hope kabisa, hataki cheo chochote kwa serikali. And that is why anaambia serikali kwamba waweze kumwacha aishi, achunge watoto wake. Gachagua ameweza kumwambia William Ruto afanye chochote kile ambacho anataka yeye kwa hii serikali, achukue aongoze taifa jinsi ambavyo anataka, lakini aweze kumwachia aweze kuishi. Mtu kuzungumza hivyo, do you think that he is acting? Kuna wengine wanaweza wakasema kwamba oh, anajifanya, oh, anajifanya. Do you think Gachagua is acting? So reason number one ambayo imeweza kufanya Gachagua kuzungumza hayo yote, alikuwa anaelezea sababu ambayo imeweza kufanya yeye kukosana na serikali. It is because of being truthful. Alikuwa anamwambia William Ruto, Wakenya wataki housing levy, punguza haya mambo ya ushuru, punguza haya mambo ya Adani. Ruto hataki kusikia, akaona sasa Gachagua ni kikwazo kwake, akamwandalia njama. Reason number two ambayo Gachagua ameweza kuamua kuzungumzia haya yote kipindi ambapo ameweza kuondoka kwa hospitali, I think Gachagua anataka kuweza kuambia wananchi kwamba of course mlitupigia serikali ya Kenya Kwanza kura, but mahala ambapo Rais Ruto analiongoza hili taifa, mahala ambapo Rais Ruto analielekeza hili taifa la Kenya sio kuzuri. Uliweza kusikiliza akiwaambia wananchi kwamba amejaribu kumwambia kwamba the Adani Farm Group ambayo imeweza kupewa Jomo Kenyatta International Airport, ambayo imeweza kupewa kitu ambacho kinaitwa Ketraco ya Kenya Power, Mombasa Port, sio nzuri katika taifa letu la Kenya. Hiyo kampuni corrupt. But Raila Odinga once ameweza kusafisha, Wakenya wametulia, viongozi wametulia, kwa sababu Raila Odinga ameweza kuchukua maji akaweza kusafisha hiyo kampuni ya Adani. And because Raila amezungumza hayo mambo yametulia. Sasa hivi Gachagua ameweza kuzungumza mambo ya Adani, wengine wataweza kusema kwamba oh, ako na machungu, ameweza kuondolewa mamlakani, but the fact remains that William Ruto anachukua ile taifa la Kenya pabaya. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuzungumza haya baada ya kutoka mahakamani, because yani baada ya kutoka hospitalini upande wa Karen, because wengine walikuwa wana expect kwamba Gachagua atoke hospitalini aende kwake atulie mpaka kesi iweze kuisha kutoka mahakamani. Lakini Gachagua ameweza kuamua kuzungumza na kusema kwamba maisha yake yako hatarini. Wamejaribu kumwekea sumu mara mbili, hata baada ya kuweza kumnyang'anya maafisa wa polisi upande wa Karen, mahala ambapo alikuwa ameweza kulazwa. Anasema eti kwamba Intelligence National Service walikuwa wanapita pita, ama ukipenda National Intelligence Service walikuwa wanapita pita kwa rumu yake, ikabidi akapigia familia yake wakuje wakae na yeye. So Gachagua anawaambia Wakenya kwamba if anything happens to him, wakati wowote mwenye ataweza kuulizwa ni President William Samoei Arap Ruto. Sababu nyingine ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuzungumza haya, I think Gachagua anataka kueleza Wakenya kwamba sasa hata kana kwamba mahakama maybe itaenda kusema kwamba aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazifai, arejeshwe afisini, haendi kukaa afisini. I'm seeing Gachagua resigning. Let the truth be said. Mahakama inaweza ikamrejesha mamlakani. Gachagua akaa afisini maybe one week, aresign kama deputy president. Akuje hapa nje aanze kupiga kampeni za mwaka 2027. And that is why niliweza kusikia Gachagua akisema kwamba hakukuwa nafikiria kwamba itafika kipindi ambapo Rais Ruto atakuwa mnyama hivi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So Gachagua anasema kwamba hata akirejeshwa kwa serikali ataenda kusimama na wananchi, ataenda kumwambia Rais Ruto hapa ni kubaya, hapa ni kubaya. Unanielewa? And that is why uliweza kuona alipigana mpaka mwisho, hataki kuresign kwa sababu aliweza kuchaguliwa. What can you tell the deputy president Rigathi Gachagua? See you in the next video. What can you tell President Ruto?
Asanteni sana ladies and gentlemen,